Una tatizo la presha au cholesterol, tumia Aliam Natural Medicine kutoka CORNWELL Tanzania. Aliam imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ 17 TM 0036. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0626 888 111 au 0736 998 855 na 0713 306 263.
Naitwa Dr. Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic. Na leo nitazungumzia hormone balance kwa wanaume na kwa wanawake, kwa sababu pia dalili zao nyingi zinafanana. Kitu kikubwa tunatakiwa kujua, homoni ni mjumbe. Homoni ni anapeleka taarifa kwenye cell na kusaidia mwili kufanya kazi yake kwa inavyostahili. Kama siku zote ninavyosema, wewe ni mkusanyiko wa seli, trillion of cells. Na homoni zinasaidia sana kupeleka taarifa. Kwa hiyo homoni zina majukumu mbalimbali kwenye mwili wako. Na leo tutafocus zaidi kwenye homoni ya uzalishaji ambayo ndio wengi tunaijua, ambapo inakusaidia mwili wako kuwa productive au kuzalisha. Na unataka kujua kuwa pia mwili huzalisha homoni zaidi ya 50 na kila moja ina kazi yake kama nilivyosema. Na homoni zinakusaidia mwili wako kubalance, kufanya vizuri. Mambo ya kujua katika swala la homoni ni kwamba changamoto za homoni humpata mwanamke na mwanaume, sio mwanamke peke yake. Wengi tumekuwa tukifikiri homoni balance zinawapata wanawake peke yao. Hapana, zinawapata wanawake na wanaume. Na dalili kubwa ambazo zinaweza kufanya ukajua kabisa kwamba una hormone imbalance kwa mwanamke na mwanaume ni kwanza ni maumivu ya matiti. Unajua tumezoea wanaume hawana matiti, lakini pale kwenye kifua wana sehemu ambayo inaonyesha eneo la matiti. Hapo huwa mara nyingi hutokea maumivu na hiyo inaweza kuwa dalili kubwa sana ya kuonyesha kwamba una hormone imbalance. Lakini wakati mwingine wanaume kuota matiti na wanawake kuwa na matiti kuwa makubwa tofauti na kawaida au kujaa, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya hormone imbalance. Lakini kitu kingine, kuota nywele, wanawake kuota ndevu, wanaume kuota nywele sehemu mbalimbali za mwili ambazo si kawaida, hiyo inaweza kuwa ni dalili kubwa sana ya kuonyesha kwamba una hormone imbalance. Lakini kuongezeka uzito, hili linawapata wanaume na wanawake pia. Kuongezeka uzito bila wewe mwenyewe kutarajia kwamba nini kinatokea, yani hauli sana, hujabadilisha diet, lakini unaongezeka tu uzito. Wakati mwingine pia unafuata kanuni zote za afya, unakula chakula safi ambacho ni chakula bora, virutubisho vya kutosha, lakini bado unaongezeka uzito. Inaweza kuwa ni dalili kubwa sana ya hormone imbalance. Lakini kitu kingine kwa wanaume na wanawake, kukosa usingizi, hiyo inaitwa insomnia, inaweza kuwa dalili kubwa sana ya hormone imbalance. Unaweza kwa wanaume mara nyingi inaweza kuwa shida ya mifupa, hata wanawake unaweza kuona unaanza kupata shida za mifupa, kitaalamu tunasema osteoporosis. Hiyo nayo inaweza kuwa ni sababu ya hormone imbalance. Sasa wakati mwingine tunapata shida, tunatibu moja kwa moja zile shida badala ya kwenda deep kujua chanzo ni nini. Lakini yote ni kwamba inawezekana sio kila kitu ninachokitaja hapa kitasababishwa na homoni, lakini ni sehemu kubwa sana ya homoni kusababisha hizo changamoto. Kitu kikubwa ambacho kila mmoja amekuwa akikizungumzia ni hot flashes, kupata joto. Yaani unakaa sehemu hata ya baridi lakini unachemka tu, mwili unapata joto. Hiyo ni dalili kubwa sana ya hormonal imbalance. Na ziko dalili nyingi, ziko dalili nyingi sana, lakini hizi ni dalili kuu ambazo zinaweza kukupata. Saa zingine digestion, kukosa choo, mfumo wa digestion haufanyi kazi vizuri, hiyo inaweza kuwa ni hormone imbalance. Kwa sababu kama siku zote unatakiwa kujua kwamba hata insulin ni hormone. Na insulin inazalisha homoni za kusaidia kubalance digestive system. Kwa hiyo ukiwa na shida ya hormone balance ya mfumo wa uzazi, inaweza kuwa kabisa kwamba na homoni zingine zina shida. Ndio maana hata watu wenye kisukari mfumo wa uzazi wao unakuwa unapata shida, kwa sababu tayari mwingiliano wa homoni ni mkubwa sana. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo au dalili ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa anajikuta na changamoto. Sasa hormone balance inawapata mara nyingi watu wazima, Sio vijana. Lakini siku hizi kutokana na mfumo wa maisha na matumizi makubwa sana ya kemikali, madawa na vitu mbalimbali ambavyo ni chemical, siku hizi wamama wanaweka dawa, wanatumia dawa za nywele, za ngozi, vyakula vingi vina madawa. Siku hizi hata wababa wanajipaka makemiko ya ngozi, dawa kwenye nywele na vitu mbalimbali na vyakula vyenye madawa. Lakini pia matumizi ya dawa za tiba. Unajua kila dawa ya tiba imeandikwa kanuni kwamba hii dawa inatibu kitu fulani, lakini pia ina side effect au ina madhara fulani. Na mara nyingine haya madhara yanakuwa yameorodheshwa pale, lakini hatuko makini sana kusoma. Kwa hiyo unapokuwa umetumia dawa ambayo ina madhara ya kuingilia homoni, inatakiwa ujue kitu cha kufanya ili kupunguza yale madhara, kwa sababu unatakiwa kutumia dawa lakini pia ukiwa na uelewa kwamba haya madhara nitayapunguzaje. Na hapa ndipo daktari wa naturopathy kama mimi Dr. Elizabeth Lema huwa anakuja na kusema vitu vya natural vinaweza kusaidia kupunguza madhara ya dawa na vitu vya natural vinaweza kusaidia kubalance hormone. Na siri kubwa ya kufanya ni kubalance hormone. Ukibalance hormone kwa kutumia natural, kwa kutumia mimea, kwa kutumia vitu vya asili, inakuwa rahisi zaidi kujitibu na kukua mzima, yani kurudisha hormone kwenye nafasi yake kuliko vile ambavyo ungekuwa una balance homoni moja moja. Homoni zinatakiwa kujiregulate, kila moja ikae kwenye nafasi yake. Na vitu vya natural vinaweza sana, ni kujua tu kitu gani cha kufanya. Na si tupo na huwa tunatoa ushauri na jinsi ya kufanya ili kuweza kubalance mwili wako. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania.
Tuna products kwa muda mrefu tu tumekuwa tukizitoa kwa matatizo mbalimbali ya homoni, shida za fibroids na vitu kama hivyo. Tukumbuke kwamba hizi ni natural product. Kila mmoja unayoitumia kulingana na combination iliyowekwa inatakiwa kusave purpose fulani, kuhakikisha kwamba mwili wako una balance. Kama nilivyosema, mwili una homoni zaidi ya 50. Kwa hizi product tunavyotumia, kumbuka zinasaidia mwili kujirepea na kujirudisha kwenye nafasi yake. Mwili ukishajirudisha kwenye nafasi yake, moja kwa moja utakuwa umepona. Kwa hiyo lugha nayotumia natumia lugha ambayo ukiupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa, mwili wenyewe utapambana na kuhakikisha magonjwa hayapo. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza, flaxseed oil. Flaxseed oil ni natural plant ambayo tumepress yale mafuta cold press. Hapa tuna kiwanda CORNWELL Tanzania, tuna kiwanda. Kwa hiyo tumekamua yale mafuta katika mfumo ambao utahakikisha kwamba virutubisho muhimu vinabaki na vinakuwa salama kwa matumizi yako ya kila siku ili kubalansi hormone. Kwa hiyo haya mafuta yanapatikana CORNWELL Tanzania, na unaweza ukafika kwenye kliniki zetu, unaweza ukatupigia simu, ukatutumia WhatsApp, ukatumia message, tukakuelekeza jinsi ya kupata. Na haya mafuta yanaambatana pia na product nyingine tunaita Trigonella. Trigonella ni aina ya product inakuwa katika mfumo wa unga, unakunywa asubuhi na jioni, iko tu vizuri. Hii pia inakusaidia kubalance hormone, kupunguza zile dalili za menopause, dalili za hormone balance, dalili mbalimbali za kutokana na tatizo la homoni. Lakini pia tuna fenugreek. Fenugreek pia inasaidia sana kupunguza hot flashes, kupunguza symptoms zote zinazosababishwa na hormone imbalance, lakini heavy period, kwa sababu kipindi cha menopause unaweza ukapata heavy periods, hata kipindi cha kawaida, lakini ukiwa na hormone imbalance unaweza ukapata pia heavy period, na fenugreek inasaidia sana kupunguza uterus inayo bleed, kupunguza ile uzito wa periods. Na myristicin pia ina balance hormone, nayo ni tunda, hii ni aina ya mbegu ambayo tumeitengeneza katika mfumo wa vidonge na unaweza kutumia na ikakusaidia. Na coenzyme Q10. Coenzyme Q10 ni enzyme ambayo inazalishwa na mwili kusaidia mfumo wa moyo, na kipindi cha menopause unaweza kuwa na mapigo ya moyo yanaweza kuongezeka na matatizo mbalimbali, kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata changamoto. Ni muhimu sana kujua vitu vya kufanya kipindi hicho ili uweze kusaidika. Kama nilivyosema, dalili za hormone imbalance ni nyingi sana, na hapa nimetaja chache tu. Na hizi product nimetaja ni product ya aina 5, zinatumika zote kwa wakati mmoja, kila moja ina save purpose. Huwezi kusema nataka tu nitumie moja, hiyo itakuwa tu ni kirutubisho na haitakusaidia kuupa mwili uwezo wa kupambana na kubalansi kama ilivyostahili. Na kwa wale wote ambao wana changamoto za homoni na wanataka kuniona, wanaweza kufika kwenye kliniki zetu zilizoko Kimbiji Kigamboni, na pia unaweza kufika kwenye kliniki zetu zilizoko Tanzanite Park, pale yuko Dr. Ralph. Na pia unaweza ukapata online consultation. Wasiliana nasi kwenye namba za simu, mitandao ya kijamii, tutakushauri na tutakuelekeza cha kufanya. Kumbuka kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa.